Jumapili hii Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram ameweka picha ambayo inamuonesha Kajala akiwa na mtoto wake Paula na kuandika maelezo haya akisema, "Paula is an innocent beautiful little girl, ila anakuwa let down na watu wazima, na namuita little girl sababu she's the same age as my daughter Cassandra. Jamani, Paula wala hasomi huko Uturuki, wamemweka kwenye apartment za Airbnb. Mtoto ana kazi ya kuhang out tu kwenye viwanja vya starehe, wabongo wanamuona tu kwenye restaurants, hakuna cha chuo wala nini. I think ni vile mtoto wa Mona alipopelekwa chuo nje, ikabidi tu wamuondoe Paula da ili watu wasiongee. Paula sio mwanafunzi wa chuo chochote huko Uturuki. Paula hana makosa, ni mtoto, ila hana tu watu wa kumuongoza. Kweli mtoto wa miaka 19 unampeleka nchi ya nje, of course nje ya nchi, unambwaga kwenye furnished apartments, anaishi tu peke yake, no shule, no nothing. Hayo maisha atayakimu vipi? Si ndo atajikuta anaingia kwenye maisha mengine. Walichokosea Uturuki, kuna Watanzania wengi sana na wote wanajuana. Wangempeleka nchi haina Watanzania, habari zisingerudi kwa dada wa taifa." Akaweka emoji za kulia. So kwa mujibu wa alivyomalizia hapa ni kwamba kuna watu ambao wako Uturuki ambao wamemwambia hivi. Sasa imechukua muda mfupi sana, Kajala akawa amejibu kwa kuiweka mwanzo. Alikuwa kwenye sherehe fulani, kuna mtoto anacheza, mtoto wa kike anacheza, alafu akaandika, "Nashukuru Mungu sana sijawahi kufeki maisha, eti Paula hasomi." Akaweka emoji za kucheka alafu na kukimbia. Mange aka screenshot hili jibu la Kajala na kuandika, "Sijawahi kumsemea mtu uongo, na kama nikiandika habari ambayo nagundua sio ya kweli huwa narekebisha faster. Sina ubaya na wewe at all, ila wewe ni star na mwanao nao kawa star, ndio maana habari zenu tunaziandika. Kuna Watanzania wengi huko Turkey, sio sehemu ya kuweza kuficha chochote, na aliyeniletea hii ni mtu ambaye anazo evidence. Anyways, it's only a matter of time. Nilichosema leo kitajionyesha chenyewe hadharani, halafu mtaanza ila Mange ulisemaga. Sijawahi kuwa na habari za uongo. Anyways, tunahamia kwa app." Akaja kuweka tena picha nyingine hapa ambayo inamuonesha Kajala akiwa na binti yake, akaandika, "Jamani, sasa mnaripoti posti zangu tena?" Akiweka emoji za kucheka. "Jamani ye, kesi imeisha hiyo. Paula hasomi huko Turkey. Mimi ni yule yule niliwaambiaga story ya Mwarabu na Sara nikasema uongo. Mwisho wa siku Dai akaja kuimba ndo mkaamini. Mimi ni yule yule niliwaambiaga kuwa Hamo na Wolper wameachana na kwamba Hamo ako na mzungu. Wahusika wakagoma kabisa, ila mwisho wa siku mambo yakawekwa hadharani. Mimi ni yule yule niliwaambiaga Shamim na mumewe wanauza unga, mkanitukana kuwa na wivu sababu anavaa madini. Leo Shamim na mumewe wanatumikia kifungo cha maisha. Jamani sinaga mambo ya kumsemea mtu uongo, na kama nikikosea huwa narudi kurekebisha habari. Kwa hiyo na hii ya leo it's only a matter of time. Leo watabisha we, ila muda ukifika mambo yatakaa wazi." Kajala akaja kuweka sasa ushahidi kabisa wa kwamba binti yake anasoma huko Uturuki. Nilikueleza katika story moja hapa nyuma kwamba mtoto wake anasoma katika chuo kinachoitwa Maltepe University. Nikaeleza kuhusiana na hicho chuo kilianzishwa na nani na vitu kama hivyo. Sasa kwenye screenshot hii hapa ameweka kitambulisho cha chuo hiki cha Maltepe University cha huko Uturuki. Alafu inaonyesha kabisa ID yake hii, jina lake anaitwa Paula Peter, namba zake za chuo na vitu kama hivyo, alafu herufi za lugha yao huko Uturuki na vitu kama hivyo. Alafu picha yake unaiona hapa, picha ya Paula. Na katika maelezo hapa akasema, "Naona kama nakufaidisha sana kunguru, hata kama hasomi basi mimi ni bonge la tajiri, nimempeleka mtu kukaa tu Uturuki." Akaweka emoji za kucheka. Kwa hiyo hii maana yake ni kwamba Kajala amekanusha vikali taarifa ambayo Mange anasema ameambiwa na watu ambao wanakaa Uturuki kwamba mtoto wake huko Uturuki hasomi wala nini. Ameweka ushahidi wa kitambulisho hiki cha chuo ambacho Paula anasoma. Mange anasema ana uhakika na anachokisema na kwamba ipo siku ukweli utajulikana. Kajala ameweka uthibitisho kwamba binti yangu anasoma. Well, ndo hivyo. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.